Jinsi ya kupata faida kwenye Bitcoin au Crypto. Karibu kwenye channel ya DJ Manumbu upate hii elimu. Leo tutazungumza kuhusu ulimwengu wa Bitcoin na cryptocurrency kwa lugha rahisi kabisa ili kila mtu aelewe. Kama wewe ni mgeni kwenye Crypto au unataka kujua jinsi watu wanavyopata faida kupitia Bitcoin, basi hii ni muhimu sana kwako. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti ili elimu hii iwafikie watu wengi zaidi. Bitcoin au Crypto ni nini? Bitcoin ni pesa ya kidijitali inayotumika kupitia intaneti bila kutumia benki kama ilivyo kawaida. Pesa hizi zinatunzwa kwenye mfumo wa kidijitali unaoitwa blockchain. Kwa kifupi, Bitcoin ni aina ya cryptocurrency. Cryptocurrency ni fedha za mtandaoni. Unaweza kuituma, kuipokea au kuiwekeza kupitia simu au kompyuta. Leo duniani kuna cryptocurrency nyingi. Mfano ni Bitcoin, Ethereum, Solana na Binance Coin. Lakini Bitcoin ndiyo maarufu zaidi duniani. Pata faida ya Bitcoin au Crypto kwa kufanya hivi. 1. Nunua koini wakati bei ikiwa ipo chini. Njia maarufu ya kupata faida ni kununua Bitcoin au koini nyingine wakati bei ikiwa ipo chini. Kusubiri bei ipande na kuuza wakati bei ikiwa imepanda. Mfano: 1. Ukinunua Bitcoin ya shilingi 100,000 leo, halafu baada ya muda thamani yake ikafika 200,000, tayari utakuwa umepata faida. Watu wengi waliofanikiwa kwenye Crypto wana kitu kimoja, walikuwa na uvumilivu. 2. Usiweke pesa zote kwa wakati mmoja. Makosa makubwa ambayo watu wengi hufanya ni kuwekeza pesa zote kwa wakati mmoja. Ni vizuri kuwekeza kidogo kidogo, kuongeza mtaji taratibu na kutokutumia pesa ya matumizi muhimu. Wekeza pesa ambayo hata ikipungua hautapata matatizo makubwa kwenye maisha yako. 3. Jifunze kabla ya kuwekeza. Usikimbilie kuwekeza kwa sababu tu umeona watu wakisema Crypto inalipa. Jifunze koini unayotaka kununua, historia yake. Je, inaaminika? Je, ina matumizi halisi? Maarifa ndiyo silaha kubwa kwenye Crypto. 4. Epuka tamaa. Watu wengi hupoteza pesa kwa tamaa. Ukiona umepata faida nzuri, usisubiri mpaka kesho kila wakati. Wakati mwingine chukua faida yako mapema. Kwenye Crypto, tamaa inaweza kukufanya upoteze kila kitu. 5. Linda akaunti yako. Tumia waleti salama kama Trust Wallet au Binance. Na hakikisha pasiwedi yako ni ngumu watu kuielewa. Usimpe mtu kodi zako. Usibonyeze linki za utapeli. Faida za Bitcoin au Crypto. 1. Inaweza kukuletea faida kubwa. Watu wengi duniani wamepata faida kubwa kwa kuwekeza mapema kwenye Bitcoin. 2. Kutuma pesa haraka. Unaweza kutuma pesa nchi yoyote ndani ya dakika chache. 3. Inapatikana saa 24. Crypto haifungwi kama benki. Unaweza kufanya biashara muda wowote. 4. Unaweza kuanza na mtaji mdogo. Hauhitaji kuwa tajiri kuanza. Unaweza kuanza hata kwa kiwango kidogo sana. Hasara za Bitcoin au Crypto. 1. Bei hubadilika sana. Leo unaweza kupata faida, kesho ukaingia hasara. 2. Kuna utapeli mwingi. Watu wengi hutapeliwa kwa kuahidiwa faida za haraka, kuongezewa pesa mara mbili au mainingi za uongo. Ukiona mtu anakuambia weka pesa leo kesho utakuwa tajiri, kuwa makini sana. 3. Ukisahau pasiwedi unaweza kupoteza pesa. Crypto haina huduma ya kurudisha akaunti kirahisi kama benki. Ushauri kwa wanaotumia au wanaotaka kuanza Crypto. 1. Anza kwa kujifunza.
Usianze kwa pupa. Elimu kwanza, pesa baadaye. 2. Epuka kufata makundi bila uelewa. Usinunue koini kwa sababu watu wengi wanazungumza tu. 3. Kuwa na subira. Crypto sio utajiri wa siku moja. Watu wengi waliofanikiwa walivumilia kwa muda mrefu. 4. Tumia platifomu zinazoaminika. Tumia apu au webusaiti zinazojulikana duniani. 5. Usiweke pesa ya ada, kodi au pesa ya chakula. Wekeza pesa ambayo ukiipoteza maisha yako hayawezi kusimama. Hitimisho. Bitcoin au Crypto zinaweza kuwa nafasi nzuri ya kupata faida kama ukitumia akili, elimu na uvumilivu. Lakini pia zina hatari zake, hivyo ni muhimu kuwa makini kabla ya kuwekeza kwenye Bitcoin au Crypto. Kama umejifunza kitu kupitia elimu hii, subscribe kwenye hii chaneli Dj Manumbu. Like video hii, komenti maoni yako, share elimu hii na kwa wengine. Tuandikie kwenye komenti. Je, wewe unaonaje kuhusu Bitcoin au Crypto? Asante kwa kunisikiliza. Tutaonana tena wakati mwingine kwa elimu na mafanikio zaidi.